Na ndio maana mwanamke asipoolewa yuko frustrated, lakini mwanaume anaweza akawa anaendelea kawaida kabisa, hajaoa na ni dume la mbegu.
And that's why when a woman is not married, she becomes frustrated.
Kwa nini? Kwa sababu kilicho ndani ya mwanaume ni maono,
But not with a man. Because what's inside a man is a vision.
kilicho ndani ya mwanamke nitakuwa msaada wa kumsaidia nani yale maono aliyoyabeba.
And what's inside a man is that I will help with their destiny that they carry.
Huu ni ukweli ambao katika hizi nyakati za mwisho wanatakiwa watu wasikie.
That is the truth that these end times people need to hear.
Kuna watu walivunja ndoa zao wakasema huyo mwanaume si kitu, huyo mwanaume ataenda popote. Wale wanaume wakapata wanawake sahihi, wakaoa, wanaendelea na maisha. Wewe umebaki single mother.
Those women, those men continued with life and they had other women, but you remain to be, you continue to curse.
Unaendelea tu kulaani asubuhi, mchana, jioni, unalaani. Hawatafika mahali, unalaani.
You say they'll not go anywhere.
Hawataenda popote, unalaani.
You say they'll not go anywhere.
Hawafai, unalaani.
You say they cannot fit.
Na hizo laana Mungu anakuambia my friend, uliyakoroga mwaya,
And those curses, God says you destroyed it by yourself.
umekosa hekima.
You lacked wisdom.
Na ndio maana nilifundisha jana, kuna kipengele nilikiacha wakanikumbusha.
And that's why I taught yesterday. There's a part that I left, but they reminded me.
Kile kipengele nitakirudia, sema amina.
I will repeat it today.
Wakati wa Bwana ukifika, umekijua kile kipengele?
When the time of the Lord, how many people followed?
Wangapi walifuatilia? Okay. Mwanaume hajaombiwa ndoa kuwa maono.
A man, they've not been built for marriage to be their vision.
Ameombiwa ndoa kuwa sehemu ya maono yake.
They've not been built that marriage to only be a part of their vision.
Na naomba hii niseme openly, wala siogopi mtu yoyote.
And this, let me say this openly, I'm not scared of anyone.
Lakini kwa mwanamke, sababu ya kuumbwa, maono ya Mungu ili ya kuumbe ni kwa sababu anakusimamisha ukasimame na maono.
But for a woman,
So to you, marriage is among of your vision.
the aim,
Women's marriage is your vision.
kwa hiyo kwa wanawake ndoa ni kama maono.
Kwa hiyo mwanamke akiharibu ndoa, ameharibu maono.
So when a woman breaks the marriage, they've destroyed their vision.
Kumbuka pia, mwanamke akinyang'anywa mume, amenyang'anywa maono.
Remember also, but you've been taken away your vision.
Kwa hiyo using'ang'ane ukasema acha aende.
So do not just say, let him go.
Mmetunga na nyimbo acha waoane.
And you just created a song that says, let them get married.
Waoane. Umenyang'anywa maono my friend.
You've been taken away your vision.
Umejaa uchungu.
You're full of bitterness.
Umejaa mabaya.
You're bad, full of bad deeds.
Na ndio maana wanawake wengi walipotoka kwenye ndoa zao ni kama vichaa.
There are many people that came out from their wedding that they are confused.
Ni wale tu watakaopata labda watumishi sahihi, kwa sababu ukitoka kwenye ndoa lazima utafute mamlaka haraka ya kujiweka chini yake.
When you come out of
La sivyo you must run a mad.
lazima uwe kichaa.
Kwani muone vitu wanafanya watu kwenye mitandao huko?
Have you not seen people doing online?
Mke wa mtu aliyekuwa na star, anaheshimika, ana hadhi yake.
A person that had that she was respected, that she had her own self-respect.
Wengine ni watumishi wa Mungu kabisa.
Some people, they are men of God.
Ndoa imeharibika, anasema yuko huru.
Their marriage was destroyed, and they say they are free.
Angalia vitu wanavyofanya.
Now see what they are doing.
Ukinyang'anywa mume, umenyang'anywa maono.
When they take away your husband, your vision is taken away.
Haujanyang'anywa kiumbe.
It's not that just a creature that they take away.
Kwa sababu mwanaume ni maono.